PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mheshimiwa Rais, baada ya hiyo process zote, sasa hapa ndio inaonekana daraja linakamilika na kuwa la aina hii kama inavyoonekana hapa. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha
Asante, makofi mengi kwa mtendaji mkuu. Baada ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa uanze ziara ya kutembelea daraja hili na utaongozwa na mtendaji mkuu.
Na mtazamaji wa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kupata maelezo kutoka kwa mtendaji mkuu wa
Asante sana kwa pongezi hizo Mheshimiwa Rais. Mtendaji mkuu, mwongoze Mheshimiwa Rais kumpa maelezo ya hapo nini kinachofanyika ama nini kilichowekwa.
daraja kama Mheshimiwa Rais, hapa ni mawe yamepangwa kuzuia mmomonyoko, ambapo hili ni tuta lililojazwa na kuisogeza bahari, maana sehemu hii ilikuwa na maji. Kwa hiyo ilijazwa mawe kuanzia chini, kwa hiyo iko mita 15.
Mita 15.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwa hiyo alijazwa mawe hii sehemu yote, na haya yaliyotokeza huku ni sehemu ile ilikuwa inajazwa kutanua hili tuta. Mawe ni ya kutoka Bukoba na hayaathiriki na chumvi, yanaweza kukaa. Ndio Mheshimiwa Rais, yanaweza kukaa muda mrefu na haya maji hayawezi kupanda mpaka yakafika hapa. Kwa hiyo ni maeneo haya sasa hivi yamepanda, ni high tide kama unavyoona yanafikia maeneo hapo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii ni namna ya kuzuia huku kusiwe na mmomonyoko, lakini pia chini ya tuta hili kimewekwa kitambaa kinaitwa geotextile, ni kama blanketi fulani ambalo limefunika ile udongo, hata maji yakipenya kule hayawezi kuutoa mchanga hii katitia. Kwa hiyo ni teknolojia ya uhakika ambayo daraja litadumu kwa miaka iliyosanifiwa, ambayo tunategemea kwamba likae kwa muda wa miaka 100 na kuendelea kadri linavyoendelea kutengenezwa litaendelea miaka mingi zaidi.
Sawa. 100 na oh. Na haya mabadiliko ya tabia nchi na kupanda kwa kina cha bahari, nafikiri tuta hili litaweza kustahimili yote haya, yamekuwa taken into consideration.
Ndiyo Mheshimiwa Rais, hii yote imekuwa taken into consideration katika usanifu uliofanyika na namna iliyopiga hesabu kwamba maji hata ikitokea mabadiliko makubwa sana inaweza kupanda kutoka pale mita 4, lakini haiwezi kufika hapa kwa sababu kuna mita 15 mpaka ufike maeneo haya. Ndio Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwasilisha.
Shukuru, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba ikupendeze utembee kwa hatua kama 20, alafu baada ya hapo, kwa sababu safari ni ndefu, tutakuomba utumie gari kuelekea katika eneo la juu la daraja hili.
Maana maeneo haya yalikuwa kuna nyumba, kuna nini? Mlisema mmelipa fidia mali za watu na mlisema mlilipa fidia. Hili tunalopita kulikuwa bahari yao. Nimekuwa na nyumba za watu.
Ndiyo Mheshimiwa Rais, kuna sehemu za kule mbele tulipoingia kule mbele zaidi kulikuwa na kule mwanzo kulikuwa na baadhi ya nyumba na Viwanja ambavyo viliweza kulipwa, lakini hazikuwa nyingi, ndio maana fedha zilizotumika ni bilioni 2.4. Ndio Mheshimiwa Rais.
Huku na inatokana na ujenzi wenu hii huku ambao baadaye itakuja kuwa clear.
Mheshimiwa Rais, tutakuwa cleared na pale mbele kuna ofisi kidogo ambayo anaitumia mkandarasi, alikodi kuingilia kibarabara hicho kwenda kule, na hayo matakataka yote ni ya mkandarasi ambayo yatasafishwa, yataondolewa yote wakati mradi unaanza.
Ndio. Okay.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Furahisha.
Mheshimiwa Rais, hili ambalo lilikuwepo, kwa hiyo maji yataendelea kwenda, lakini kwa daraja hili lililoishia kwa daraja hili lenyewe lililojengwa limeishia hapa. Hapo pembeni kuna daraja kama la muda la mabati, lakini ile ni sehemu yake ya asili ambayo ipo na yale mawe ya asili. Hapa tulipo Mheshimiwa Rais, hapa tulipo hii ni layer bado ya chini, kuna nyingine itaongezeka yote mpaka pale linapoishia. Kwa kama kumilika ni pale nyuma imekuwa kidogo, lakini kwa hii sehemu ya daraja ndio tunaendelea kumalizia ile layer ya chini, na pia nyingine pale kwenda mpaka Desemba, lakini kazi zingine za kawaida za kuweka taa na vitu vingine vidogo. Kwa hiyo uhakika ni wa kumaliza Desemba ya tarehe 14 juu, na pale panapoonekana kuna jekundu pale juu kama mwenge kabisa. Ule mwenge utakuwa na zile rangi zake zile za mwenge za ambazo za mwenge wetu. Kwa hiyo usanifu umeshafanyika, itawekwa pale usiku utakuwa na waka taa fulani. Kadhani labda ile taa inavyowaka na ule mwenge ambapo unatoa miale, tukadhani inaweza kawa hiyo nzuri kama urembo. Ndio Mheshimiwa. Ilikuwa ni kwamba kama kwa kuzangaje hapa au kama kwenda kwa gari. Ndio Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Naomba picha, wapiga picha wakae ng'ambo hii. Mheshimiwa Rais atazame upande wa Aga Khan ili tuweze kupata background ya hizo nguzo za daraja. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi, naomba wakurugenzi pamoja ya wakurugenzi kutoka TANROADS tusogee tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya picha. Tusogee vizuri, tukae na tusogee upande ambako yuko mtendaji mkuu. Nitaomba project engineer kutoka kwa consultant pia Lulu na timu yako tafadhali, picha ni moja tu hapa, tusogee haraka haraka, picha ni moja. Picha ni moja tu. Yeah. Tusogee tukae hapo wengine nyuma kidogo ili tuweze kukaa vizuri, picha ipendeze vizuri. Tusogee nyuma nyuma. Yeah. Alafu baada ya picha hiyo nitaomba watu wote tutaondoka, tutamwacha Mheshimiwa Rais peke yake kwa ajili ya picha maalum. Yeah, wengine nimeambiwa wapige magoti, wasogee wapige magoti wale. Yeah. Namna hiyo inapendeza. Yes.
Asante sana. Tayari? Umekaa vizuri? Asante sana. Naomba wengine wote tuondoke, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake kwa sababu ya picha maalum kabisa. Baada ya hapo itafuata picha. Wakandarasi, please get ready for group photo. Wait. Asante, naomba wakandarasi, contractors please. Mtendaji mkuu, tunaomba ukajumuike kwenye ile picha ya Mheshimiwa Rais na wakandarasi. Naomba ujumuike hapo. Mwenye element afadhali uweke kichwani, uivae ndio itakuwa vizuri zaidi.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.